Ah, Imam.
Naam shehe wangu.
Ramadan, Ramadan, Ramadan ya Habib.
Soso, hebu nifungie gemi dawa yangu, singajikuta sipo bure.
Dada, si tumefunga ile ilizi la nini? Mwezi mtukufu wote huu.
Kichwa kishaanza kuniuma. Hebu nifungie gemi. Wewe unafikiri ndio sijaolewa? Ni mipango ya Mungu hii? Walimwengu hao. Walimwengu watu.
Mtume anasema yeyote yule atakayejining'iniza ilizi basi amefanya shirki. Shirki ni uchafu mbele za Mungu. Dada, kama utavaa hilo kamba lako, funga yako haitofika kokote. Umesoma, unajisaulisha tu.
Hizi. Umeweka mavi ya ng'ombe, mavi ya fisi, mavi ya nguruwe, wamechanganya na kivumbasi. Mimi najikinga tu kutokana na wachawi.
Imeandikwa tumtegemee Mungu pekee. Hayo mavi ya fisi yameumbwa na nani?
Soso. Leo niko ustazati shogangu. Udangu na mwachana?
Ndio yamekuwa hayo shoga yangu.
Naona nikalia kooni. Nikaona nikukumbushe. Udangu na mwachana.
Sijapenda.
Subhanallah. She, mbona sikia harufu ya sigara? Ina maana unavuta sigara ndani ya mchana wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ina maana hujafunga she?
Astaghfirullah, astaghfirullah. Shehe wangu bana, nimepitiwa. Ibilisi. Naomba niwie radhi shehe wangu. Ni shetani tu nimegafirika. Naomba niwie radhi. Ibilisi tukanipitia. Astaghfirullah alazim. Nisamehe shehe wangu.
Huna haja ya kujilaumu shehe wangu. Kama kweli ulisahau, unaweza ukaendelea na funga. Labda kama ulifanya kwa kukusudia, hapo funga yako itakuwa imebatilika. Kwa mujibu wa hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, miongoni mwa vitu ambavyo vinabatilisha funga, anasema ma kana bimaana al-aklu wa shurbi, ni kule kula na kunywa kwa kukusudia. Hadithi iliyopokelewa na Bukhari na Muslim ni hadithi sahihi, bila shaka unaijua.
Sawa, nimekuelewa shehe wangu. Naomba unisamehe.
Sina dhamana ya kutoa msamaha. Mwenye dhamana ya kutoa msamaha ni Allah peke yake. Lakini pia ondoa shaka, kwani hakuna ulipokosea.
Haya shehe wangu, kila la heri.
Haya, kheri inshallah.
Amin.
Nikusaidie nini? Wewe sema. Mimi nipo na safari, natakiwa kwenda na kuwahi kurudi.
Mama yako nimemkuta. Nataka kumfundisha bilinge bilinge bayo ya michezo ya kitoto. Alisema anapenda.
Magomba, mamangu mimi ni mzee kabisa. Anawezaje kucheza bilinge bayoyo? Hebu sema unataka nini?
Au basi.
Kuwa na amani. Nipo tayari kukusikiliza.
Naogopa kusema.
Haya, kama unaogopa kusema, kwa heri.
Naomba kufahamu nani hajafunga hapo?
Sherehe ndio hajafunga. Ipo huko chooni.
Sawa. Baadaye sitaki kumuona kwenye mkeka wakati wa kufuturu.
Anaumwa.
Anaumwa? Anaumwa nini?
Wewe kila kitu nataka ukijue. Niko mwezini. Haya sasa ndio ulichokuwa nakitaka.
Sasa kumbe yupo kwenye udhuru ya kisheria.
Si mngesema? Haya sawa. Wewe Magomba mwenyewe yuko wapi?
Yupo huko mtaa 10 anailia mapenzi.
Kwa kweli.
Yaani huyu mpuuzi leo namwinda mpaka namuua. Hawezi kuendelea kuinajisi familia yetu.
Ah, kimeumana mtu na ndugu yake.
Ehe, juzi ukanikimbia. Shida nini? Pale jirani kwa demu wako eh?
Ah bana, wewe hujui kama ni mwezi mtukufu. Na pale msikitini mimi ni kiongozi. Sasa nitaje kusema na mwanamke sehemu za wazi.
Kwa hiyo sio ukitoka hapa nakuja kutuswalisha.
Wewe mtoto, toka hapo.
Sitoki. Ili mimi nitoke, huyu mwanamke sitaki kumuona hapa.
Wewe mtoto, nikikukamata nitakuvunja vunja, nitakupiga.
Siogopi. Mungu amesema kumwambia Mtume, waambie waumini wanaume wainamishe macho yao na wahifadhi tupu zao. Shehe mzima unasema na huyu mwanamke ambaye sio halali yako.
Mtoto mdogo, unaifanya unajua mambo ya dini, utakuwa mchawi.
Haya maneno tu, hata kunekanga yapo hapa, sitoki.
Wewe mtoto, hivi na maana kwenu hakuna wakubwa eh? Ngoja nifundishe adabu.
Na tambo la bi mkubwa hapa, nitakupiga pita shehe. Unajua ule msikiti hauna dogo. Ana kitu. Ukiwa na imani dhaifu lazima uyumbe.
Dada.
Vipi mwenzetu, mbona umechoka choka namna hii? Umetoka kufumaniwa?
Ah, dada. Mimi leo siandai iftari bwana. Akili yangu nzito. Kichwa kinaniuma.
Unamwambia nani? Kila nikwambia uvae rizi, hutaki. Kila nikikwambia mdogo wangu vaa rizi, hutaki. Unafikiri wachawi wanachoka kuloga?
Ah, bwana. Mimi sipo huko. Mimi nimezidiwa bwana.
Upwiru?
Ndio. Mimi naenda kwa bwana wangu bwana.
We mtoto wewe. Upumzikege. Mwezi wa Ramadhani huu jamani. Na ulivyo mshenzi sasa. Mimba ubebi.
We mtoto wako yuko wapi? Bora mimi kuliko sheria. Sheria ameniambia leo afungi. Eti ana nifasi. Hivi mdogo wako ana akili kweli kweli? Hivi anajua maana ya nifasi?
Nifasi? Nifasi humtoka mwanamke anayezaa peke yake. Anajua maana ya nifasi? Aishai kuzaa ule mtoto? Sasa nasema hivi, lazima atafunga. Na namfuata huko huko, mshenzi huyu.
Subhanallah. Ni kosa la moja kwa moja kumshika mwanamke mkono, mwanamke ambaye si halali kwako, iwe ndani ya Ramadhani na hata nje ya Ramadhani. Na isitoshe, nyie nyote ni watoto wa Kiislamu. Kwanza mmefunga?
Ndiyo, tumefunga.
Oh, mmefunga. Labda niwape taarifa, nyie nyote hamna funga. Kwanza wewe umenyoa denge na wewe umeacha likomwe wazi.
Ndiyo. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema ni bora kwa mmoja wenu achomwe sindano ya chuma kulikoni kumshika mwanamke mkono asiyekuwa halali yake.
Ina maana funga zetu zimebatilika.
Acha kuuliza maswali kama umelewa. Nani miongoni mwenu hajasoma chuo hapa? Alafu naongea bado mnaendelea kunifungulia mijicho, si ndio maana yake?
Sulaji vipi hapo?
Kama unavyonifanyiaga.
Ibaki siku ya utumbo tu.
Weka mama nipite nayo.
Haya poa.